Niseme kidogo. Yeah, okay, Raila is a funny guy. Na ni mtu dakika ya mwisho anaweza badilisha siasa ni mpaka hata mshangae. Aidha anaweza merge na politicians wengine ama alete parties zingine ama aseme mtu fulani tosha na hata mshangae. Ili kitu mimi naona hapa kama kuna threat kwa Ruto na Raila, it's not kama hao hizi squad ya kina Gachagua na kina Kalonzo. Threat ya Ruto na Raila ni hiyo revolution ambayo ilikuwa last year. That's the only threat. Na hawa politicians wote mkiona wakipiga siasa, hata huyo Gachagua wakipiga siasa dhidi ya Ruto, behind their mind mtu asiyemerge akuwe backed up na hiyo revolution. That is their biggest threat kulingana na mimi. Hata vile wana campaign, their other eye is on kwa hiyo group, na hiyo group ndio group ya kubadilisha hii Kenya. Hiyo revolution hiyo ndio kubadilisha, but hii group ingine hii, kwa sababu tell me, hiyo group ya Gachagua na kina Kalonzo ati ndio inaleta inachukua government, then maisha itaendelea tu kama kawaida. I don't see any problem. Ndio watapiga, yani siasa itaendelea tu kukua tu ile siasa tu ya kawaida. Oh, sisi tuko kwa government, oh, hawa wako nje, oh. But Kenya hamutaona changes zozote. So to me, kama Raila na ODM, sasa ODM most supporters ni sasa wako Nyanza, kama watasupport Ruto ama hapana, hata mi sioni hata umaana wake, kwa sababu ikibaki vile iko hivyo, then I don't think Raila atabaki na Ruto. Lazima apige hesabu ingine. Babu Raila amezoea power na anajua wakibaki hivyo mara nyingi Gachagua, timu ya Gachagua itachukua. So Raila mimi najua aka napiga hesabu ingine. Raila atakuja na kitu, anaweza kuja na kitu fulani tosha, na utaona vile sasa politics zitashift. Aidha angalie mtu ndani ya hii ODM mwenye ako na popularity, aseme sasa huyu ndio tosha.
Ah, Jare, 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 nikuuliza swali.
Yes.
Wewe mambo ya Raila bwana, ukitutajia Raila, Raila hata akisimamisha hata kukuku, hatuna imani na yeye.
Raila anaweza kuja na mtu tosha, anajua huyo mtu ndio watu wanaangalia, favorite ya watu, na anasema huyo mtu ni tosha. Kuna watu wenye wanasema tu ODM, wengine sahii wanapinga ODM, kuna wengine wanapinga ODM kwa sababu Raila ameenda kwa Ruto.
Jera, Jera, Jera,
Yes.
Jera, Raila right now hana any impact in political web ya Kenya sahi as we speak. The only place yenye umesikia na nimekuambia muwaombee kabisa, he can only have an impact in Luo Nyanza, whereby he may command some section, not even some good number, 80% to vote for Ruto. And any person right now, Raila, unajua Kenya sahi, Gerard, hiyo group umesema Gen Z and millennials, they have learned and they have understood now who is Raila. And that's why you saw even a young lady told Raila, sit aside. They know the power that they have. But ukiwacha maybe hiyo kukunia Raila na wakina Wamunyoro, perhaps maybe what you are saying can make sense. But sasa hii force ya Gen Z na millennial tutakuwa tuko wapi? Where are we nini? He cannot come, he cannot even, no one doing that right now. Kama Kasmuel, uliona vile Kasmuel amelose nini value right now because hata amejaribu kuletwa na nani na Morara. Morara umesikia vile amesomewa. So which trust do you think that now the Gen Z can allow mtu kama Raila akuje? Watajua amekuja kuharibu. You know, trust. Sasa kwa nini watu binadamu nini kwa Kenya tunapigana?
We've lost trust with any leader. Juu unasikia tu hakuna MP hata yoyote sahii Gen Z or Kenyans wana support from the president. So you want to tell me Raila mwenye juzi alidanganya ako na Gen Z, wakaenda Kware, kutoka Kware aka change narrative, opportunistic. Aliambiwa akae kwa nyumba but akatokeleza. Do you think that Mkenya mwenye sahii wako well informed wata welcome Raila akuja kusema tosha? Gen Z don't need Raila to come and tell them ati Jera tosha. They don't. In fact, Gen Z and millennial, when they'll give up one person, wenyewe ndio watasema tosha. And I can assure you bro, wanaongojea tu hiyo firimbi kulia. It will be something that we've never seen. Hata these MPs wakati last time tuliwatenda last time, some of them said, you guys mtashangaa Gen Z hata campaigning someone on only platform na anapita na anaingia bila hata kuenda kukanyaka physical ground. And that's what we should be objecting. Raila ame lose relevance. Sasa kama Raila kama anaenda tu kuusi peke yake whereby he used to speak, anagongwa na viti Western. Raila ukiangalia of late politics zake ni za Nyanza. Nyanza hata akikuja Nairobi not that much. It's just Nyanza region. Juu anajua the ground is hostile. Unless atumie ile spell yake Jera, maybe perhaps that one I can agree with you. Hiyo spell, because the guy ako na spell ingine very strong. Sijui mbona Pinchers ameenda wapi? I wanted to also to hear from him. Alikuwa amenyamaza.